Uongo!
Kati ya hiyo barabara ambayo tunajenga, unaona hii barabara yenu, hii barabara ya kutoka.
Uongo! Uongo!
Hujambo mtazamaji, natumai u buheri wa afya mahali popote unaendelea kusherekea Jumapili yako. Karibu hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yale ambayo yanaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimekufahamisha asubuhi ya leo ni kwamba William Samoei Ruto pamoja na baadhi ya mawaziri wake walikuwa kule Kimana, Kajiado County, ambako walikuwa wameenda kwa ajili ya maombi pamoja na kuhudhuria ibada, na baada ya pale wakaweza kuzungumza na wananchi. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kukuletea hizi habari za William Samoei Ruto na vile ambavyo amepokelewa kule Kajiado siku ya leo, ningependa pia kukufahamisha kwamba Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akiogopa kujitokeza hadharani baada ya kuvamiwa kule Limuru, jioni ya leo mwendo wa saa 1 atakuwa anafanya mahojiano na runinga ya NTV. Kwa hivyo mtazamaji wangu, usikae mbali, nitakuwa nakuletea hizi habari za Rigathi Gachagua vile ambavyo atakuwa anahojiwa kuhusiana na vile ambavyo yeye amekuwa akifuatwa, vile ambavyo amekuwa akipingwa na serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni baada ya kufanyiwa impeachment na kung'atuliwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, tukirudi kule ground Kimana ambako William Samoei Ruto alikuwa siku ya leo, bado mapokezi ni yale yale. Watu wengi hawakuwa na shughuli ya kwenda kumpokelea William Samoei Ruto ama kuhudhuria ile hafla ya maombi ambayo ilikuwa imehudhuriwa na William Samoei Ruto pamoja na mawaziri wake. Na pia mtazamaji wangu, siku ya leo kiongozi wa walio wengi Mheshimiwa Kimani Ichung'wah pale kwenye bunge la kitaifa alikuwa ameandamana na William Samoei Ruto, na Kimani Ichung'wah ameendelea kuikashfu kanisa akisema ya kwamba kanisa limeanza kueneza uongo. Na hii ni kuoneshana ya kwamba mtazamaji wangu, bado zile tofauti ambazo zilikuwa zinashuhudiwa kati ya kanisa na serikali ya Kenya Kwanza bado zinazidi kushuhudiwa. Kimani Ichung'wah amesema ya kwamba yule askofu ambaye alisema ya kwamba alirudisha hela kwa William Samoei Ruto bado hajaweza kurudisha hizo pesa, na kwa hivyo aache kudanganya wananchi ya kwamba alimrudishia William Samoei Ruto pesa ili hali bado hizo pesa ziko kwa lile kanisa la Katoliki. Hayo ndio maneno ambayo yamezungumzwa na Kimani Ichung'wah siku ya leo. Na kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, pia William Samoei Ruto ameendelea kuwaahidi watu wa Kimana ya kwamba atawaletea maendeleo, ya kwamba atatengeneza ile barabara ambayo sasa hivi mtazamaji wangu haiwezi ikapitika, barabara ambayo inaunganisha kutoka hapa Kimana mpaka kule sehemu za Taveta, barabara ambayo imekuwa mbovu kwa muda mrefu. Na siku ya leo William Samoei Ruto amewaahidi ya kwamba hayo ndio baadhi ya mambo ambayo atakuwa anawafanyia wananchi kutoka kule Kimana mwaka ujao, mwaka wa 2025. Kama kawaida, mtazamaji wangu, tumezoea William Samoei Ruto ni mtu wa kupeana ahadi mingi sana. Mahali popote anaenda ni lazima atoe ahadi, lazima awapromise wananchi mambo fulani ambayo atakuja kuwafanyia. Na kwa hivyo wananchi watasubiri tu waone kana kwamba hii barabara itatengenezwa ama ni ahadi tu za kawaida zile ambazo William Samoei Ruto amekuwa akiwaahidi wananchi, lakini mwisho wa siku unapata kwamba hakuna jambo lolote ambalo limeweza kufanyika. Mtazamaji, nataka nikuwekee kidogo tu vile ambavyo Kimani Ichung'wah amezungumza siku ya leo akiendelea kuikashifu kanisa ya kwamba kanisa liache kupinga serikali ya William Samoei Ruto, kanisa liache kuwa linazungumza mambo ya uongo. Hebu msikize Kimani Ichung'wah, lakini kwanza mtazamaji, na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
Refu. Kwa hivyo nitauliza rais akipata ile anaambiwa atarudishiwa, anipee, nitawagawia nono kidogo, sababu nimesikia mmesoma Biblia vizuri. Alafu ingine kidogo tupeleke kwingine. Lakini nisisitize, bado haijarudishwa. Unajua nilisikia juzi wengine wakisema imerudishwa mpaka yenye ilikuwa ni ahadi, sababu rais alipeana kiasi na ingine akasema itakuja baadaye. Sasa hata ile ya kuja baadaye kuna wanasema imerudishwa na haijafika. Utarudishaje yenye haijafika? Inawezekana? Ni kama nikwambie nitakuletea ng'ombe Jumatatu, uniambie hutaki, alafu uniambie nitakurudishia hata yenye ulikuwa ulete Jumatatu. Inawezekana kweli?
Kwa hivyo Bishop, ni vizuri na nataka niseme sisi wote kama Wakristo, Reverend Wilson ametuambia vizuri ya kuwa kanisa ni kanisa la Yesu. Hakuna kanisa la Musikeli, hakuna kanisa la Bishop Pulei, hakuna la Bishop Mwaura, ni kanisa la Yesu. Na yale yote tunafanya kanisani wakati tunakuja kuabudu, tunaabudu ili tumpe sifa Mwenyezi Mungu, sio mtu. Hata wakati tunatoa sadaka kanisani, tunatoa ili sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu, sio zimrudie aliyetoa sadaka ama bishop ama wananchi walioko kanisani. Na ndio nimengeuliza sisi wote, tuwe viongozi wa siasa, tuwe viongozi wa kanisa, tuwe kwanza kabisa ni watu wa kusema mambo ya ukweli. La pili, tuwe ni watu wa kuheshimiana. Sisi kama viongozi wa kisiasa tuwaheshimu hawa viongozi wa dini, sababu wameitwa na Mwenyezi Mungu kutumikia watu wake. Pia hawa viongozi wa dini waheshimu viongozi wa kisiasa na viongozi wengine, hata machief, sababu pia wameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwatumikia wananchi wa Mwenyezi Mungu. La mwisho, mimi ningependa niwaulize kwa heshima, ule umoja mko nao hapa Kajiado, pia muungane hivyo, tujisajili kwa mpango wa Taifa Care, ile ambayo viongozi wengine hapa wameita SHIF ama Social Health Insurance Fund. Mumeona mahali mingi watu wakitoa ushuhuda, wagonjwa walioko na kansa, wengine wako na kisukari, watu wanafanyiwa chemotherapy wanalipiwa na Taifa Care, wengine wanafanyiwa dialysis wanalipiwa na Taifa Care. Mheshimiwa Rais, nataka nikujulishe Jumamosi ijayo niko na constituent wangu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kumsikia Kimani Ichung'wah, bado anasisitiza ya kwamba kanisa liache kuzungumzia vibaya kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza. Kanisa, mtazamaji wangu, si eti linamkashifu William Samoei Ruto kwa mambo ya uongo. Ni kweli yale mambo ambayo yanasemwa na kanisa ni mambo ya ukweli, lakini hii serikali ya Kenya Kwanza, mtazamaji wangu, haitaki kuambiwa ukweli. Wakati wananchi wanasema ya kwamba gharama ya maisha iko juu, hii serikali haitaki kusikia. Wakati wananchi wanasema ya kwamba visa vya ufisadi vikomeshwe ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, serikali haitaki kuambiwa ule ukweli. Bado wananchi wanazidi kuuawa kila uchao. Mambo ya utekaji nyara yanashuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mambo ya high taxation ni mambo ambayo yanaendelea kuwakumba wananchi. Na sasa hivi kuna hii mambo ya SHA na SHIF. Na ni kama serikali ya William Samoei Ruto iko na mpango wa kulazimisha wazazi ili wasajili wanafunzi kabla ya kurudi shule pale Januari. Mtazamaji, serikali inalazimisha wananchi wafanye mambo hata kama wananchi hawayataki. Haya, ili jambo la SHA na SHIF wananchi kabisa wameona kwamba halifanyi kazi, kama vile ambavyo serikali ilikuwa inatarajia kwamba huenda SHA ikakuwa bora kuliko ile NHIF ambayo ilikuwa hapo awali. Lakini hii mambo ya SHIF na SHA, mtazamaji wangu, bado wananchi wengi hawajaendelea kujisajili, na hata wale ambao wamejisajili, mtazamaji wangu, wanaendelea kulalamika kwamba haifanyi kazi, ili hali bado serikali inaendelea kusisitiza ya kwamba wananchi lazima waendelee kujisajili na haya mambo ya SHA na SHIF. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.